Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri sana. Bana, nimekaa chini kufanya tafakuri ya kina juu ya hizi bilioni 38 zilizowekwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na lazima tuzungumze ukweli kwamba Simba wameleta revolution. Nimekaa kwenye mitandao ya kijamii nikaa najaribu kuangalia jinsi ambavyo kila mmoja anavyolitazama hili swala na jinsi ambavyo kila mmoja anavyotoa maoni yake. Na nimegundua tuna watu wa aina kubwa tatu kwenye hili eneo la mkataba Simba. Eneo la kwanza ni lile ambalo linaamini haya ni maneno niliyofananisha na ni debe tupu linalopiga kelele, kwamba haya ni maneno ambayo ni ngumu sana kuyatekeleza. Kwa nini wanaamini hivyo? Ni kwa sababu tumekuwa kwenye muktadha wa kudanganyana sana kati ya viongozi wa timu hizi pamoja na wachezaji wa timu hizi. Swali ambalo tunaweza tukawa tunajiuliza, ama mimi nawe tujiulize, ni kwamba hawa viongozi wanaoziongoza hizi timu hawatamani kuona hizi timu zikiwa na miundombinu? Bila shaka wanatamani, kwa sababu wao pia ni wana Simba ama ni wana Young Africans. Wana tamanio kubwa sana kuonesha kwamba wametengeneza kitu fulani, wameacha legacy fulani, lakini wanashindwa kutekeleza kwa sababu hawana huo mfuko, hawana hiyo misuri ya kuweza kutengeneza hiyo miundombinu ambayo tunatakiwa. Hizi timu ni kubwa kwa kupaka rangi, lakini msingi wake ni dhoofu sana. Wanahitaji fedha nyingi sana kuyatekeleza hayo kwa pamoja. Imagine timu ambayo inaweza ikawa na budget ya bilioni 25, na hiyo bilioni 25 inaenda tu kwenye uendeshaji. Ili timu iwe na budget kubwa ya kutengeneza hiyo miundombinu, inabidi iwe na budget ya labda bilioni 200 au bilioni 150 katika msimu mmoja, ili waweze kutengeneza hiyo miundombinu. Je, hizo bilioni 200, bilioni 150 zinatoka wapi? Ni kwenye mazingira ambayo tuna wakereketo wengi na si wanachama, tuna mashabiki wengi na si wapenzi. Naomba nieleweke kwa nini nasema hivyo. Mkereketwa ajitoi, anakereketwa tu. Shabiki anataka furaha tu. Mwanachama anasikia uchungu timu yake ikikosa kitu fulani. Wengi wenu mnazipenda hizi timu kwenye mitandao ya kijamii na kupiga kelele, lakini si kujitoa. So hawa ambao wanasema haya ni maneno tupu, wanahusisha kwamba uko nyuma ziliwahi kutolewa ahadi ya kwamba atafanya 1 2 3 4 5. Mwisho wa siku hizo ahadi hazitekelezeki, na ndio maana tumefika kwenye hilo eneo ambalo tunaona watu hawajengi viwanja na vitu kama hivyo. Hilo ni kundi la kwanza ambalo linaona ahadi hii haiwezi kutekelezeka, ni maneno matupu ambayo hayavunji mfupa. Lakini kwa sababu ya historia ya kwamba tuliwahi kuona maneno kama haya, tuliwahi kutamka maneno kama haya, lakini wanasahau jambo moja tu la msingi kwamba huu ni mkataba na si kama huyu mtu anatafuta kura. Hatafuti kura ndani ya kikosi cha Simba, yeye ni businessman, anatafuta faida ndani ya klabu ya Simba. Kama anatengeneza profit ndani ya klabu ya Simba, itabidi atimize yale yaliyopo kwenye mkataba, na akishindwa kutimiza kimkataba, kuna consequences zake ambazo atazipata, na hizi consequences atazipata kimahakama zaidi. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni kundi ambalo linamuona Jayrutty kama muongo. Tuna kundi la watu ambao wanaona kabisa kwamba huyu mwekezaji mpya ndani ya kikosi cha Simba ni muongo, anayezungumza hayawezi kutimizwa. Kwa nini wanamuona ni muongo? Kwa sababu kubwa mbili au tatu. Moja, kwa sababu ya Utanzania wake. Ninaamini angekuwa ni mtu kutoka nje ya nchi, this time around usingekuwa unasikia mtu hata mmoja ana doubt juu ya Jayrutty. Mbili, kwa sababu ni kijana mdogo. Ukimwangalia jamaa aliyekuwa anawasilisha Joseph Rwegasira ni kijana mdogo. Kwa udogo ule na Utanzania ule, wanajaribu kuangalia vile vitu alivyoahidi, wanaviona ni vingi. So wanaona kabisa jamaa atakuwa ni muongo. Lakini jambo la mwisho ni niseme ni kutoijua thamani ya klabu ya Simba. That's why wanaona oya, uuze jezi, ujenge ofisi, ujenge media center, ujenge medical center, utoe bilioni 38, hizo hela unazitoa wapi? Kwa nini? Hatuijui thamani ya Simba kibiashara.
The way ambavyo wafanyabiashara wanavyopigana. Kumbuka zilikuwa tenda 8. Kwenye hizo tenda 8 ya kwake ndio imeshinda. Na nasema wa pili alikuwa karibia na yeye. That means kwenye hizo tenda 8 kuna tenda 3 ambazo zilikuwa zinafanania kwenye yale walioyaweka. Hatujui thamani ya Simba. That's why tunaona kabisa kwamba huyu jamaa anapoteza sana. But I can tell you, jamaa anaingiza sana. Nitakuuliza wewe, jifanye ni shabiki wa kawaida usiyekuwa na mitandao ya kijamii, ulikuwa unamjua Mohamed Dewji? Wanasiasa walikuwa wanamjua Mohamed Dewji kwa sababu ya siasa zake, lakini kibiashara na product zake nyingi tulikuwa tuzijui. Tumemjua vizuri Mohamed Dewji baada ya kuwa mwekezaji wa Simba. Okay, tell me, ulikuwa unamjua Ghalib Said GSM? Ulikuwa unamjua kwa sababu zipi? Maybe kwa kuona magari yake. Ulikuwa unajua kama ni tajiri mkubwa kwa kiasi hiko? Lakini once ameanza kuwekeza ndani ya klabu ya Yanga, unajua product zote za GSM. Kuzijua hizo product unajua kwamba ni pesa. This time around ukienda dukani unasema nipe maji ya GSM. That's money. Mashabiki wangapi wananunua maji ya GSM? So wanatengeneza popularity na hiyo popularity wanaigeuza kwa pesa. They make a lot of money. Ukitangazwa, ukipata popular ndani ya klabu ya Simba ni zaidi ya kutangaza matangazo yako kwenye kituo chochote cha habari kikubwa Tanzania. Ni zaidi, kwa sababu una uhakika kuzungumzwa kwenye vyombo vyote vya habari. Naomba nikwambie thamani. Okay. Unasikiaga let's say wanasema Elon Musk ana utajiri labda wa bilioni kadhaa US dollar. Huo utajiri anaopata, wanaosema si kwamba ndo fedha alionayo, ila ni thamani yake. So thamani ya Jayrutty wakati anatangazwa kuwa mwekezaji, I mean, kuwa mzabuni wa kutengeneza jezi ndani ya klabu ya Simba ilikuwa ndogo. Lakini mara baada ya kutangazwa, I can tell you, ukienda kununua hisa sasa hivi kwenye kampuni ya Jayrutty ni 2 times ama ni 3 times on 10 times imeshakuwa. Watu washaanza kuona potential, wameanza kuona hiyo popularity. Mpaka mimi na sasa hivi tunamjua Jayrutty, my friend. Huku nyuma tulikuwa tunasema Jayrutty ni nani, ni nani? Tulikuwa tumjui, but this time around nimeenda kumsoma, nimeenda kumfahamu kwa sababu tu amewekeza ndani ya klabu ya Simba. That's money. Kuna watu watafanya naye biashara kwa sababu amewekeza ndani ya klabu ya Simba. So tunasema ametoa vitu vingi kwa sababu hatujui thamani ya Simba. Lakini kama utaijua thamani ya Simba, utaona kwamba hivyo vitu alivyoviahidi ni vidogo sana kwa sababu ya popularity ambayo Simba atampatia. Simba anazungumzwa kwa theluthi ya Watanzania hapa nchini. Hata wanayanga wanamzungumza Simba, hata wanayanga wanamfuatilia Simba kwa sababu ya mambo aliyofanya na hayo mambo makubwa. Nimechungulia, nimegundua kwa miaka 5 GSM alikuwa anatoa ndani ya kikosi ya Young Africans bilioni 9.1 za jezi. Hakuna uwanja, hakuna nini, bilioni 9 tu. Alafu Jayrutty anatoa bilioni 38 kwa miaka 5. Na hayo yote anayafanya kusema kwamba GSM unawaibia Yanga. Saluti la familia.